Assalamu alaikum, ahlan wa sahlan wa marhaba bikum aizai tulab allughati alarabiya. Karibuni sana wanafunzi wa lugha ya Kiarabu, na msisahau kama sote ni wanafunzi, maana mimi hapa mimi ni mwalimu, lakini mahali pengine katika hali nyingine mimi ni mwanafunzi. Manake bila shaka kuna kitu unakijua wewe, mimi sikijui, unaweza kunifundisha mimi, na mimi bila shaka kuna kitu nakielewa mimi, naweza kukufundisha wewe. Hayo ndiyo maisha, ni kufaana, yani kuelimishana. Unaona, mimi nimepungukiwa kitu, wewe waweza kunisaidia. Wewe wapungukiwa kitu, mimi naweza kukusaidia. Tunafaana. Hii ndiyo namna dunia ilivyo. Kwa hivyo kila mwalimu ni mwanafunzi na kila mwanafunzi pia ni mwalimu. Katika kitabu chetu Al-Arabiyatu Baina Yadayk tumefika katika ukurasa huu. Ukurasa ni safha, na hapa tunaona alwahda alula. Bado tuko katika alwahdatul ula, kifungu cha kwanza, na bado tuko katika atahiyatu wa taaruf. Ushaona, kusalimiana na kutambulishana. Mimi najitambulisha kwako, wewe wajitambulisha kwangu. Mimi naitwa fulani, wewe waitwa fulani. Wewe waniambia mimi, wewe waitwa fulani. Yani ismi Abu Yasin, na wewe utaniambia ismi Ahmed, ismi Mustafa. Nadhani inafahamika. Ad-dars athani, darasa la pili. Dars athani. Na katika hiyo sehemu tulipofika sasa, tunaona mbele yetu hiwar. Alhiwar, hiwaru thani, hiwar ya pili, mazungumzo ya pili. Unzur, tizama, wasma, sikiliza, waid, narudia. Na hapa tunaona mabwana wawili wanamkwana, wanasalimiana. Muhammad asema assalamu alaikum. Sharif anajibu, huyu ni Sharif anajibu wa alaikumus salam. Huyu ni Muhammad, huyu ni Muhammad. Huyu ni Muhammad na huyu ni Sharif. Muhammad anasema nini? Huyu Muhammad anasema nini? Anasema min aina anta, min aina anta. Min manake nini? Min manake kutoka wapi? Kutoka, yani kutoka, kutoka min, yani mathalan min albaiti, kutoka nyumbani. Minal madrasati, kutoka madrasani. Minas suqi, kutoka sokoni. Yani min manake ni kutoka. Aina manake ni wapi? Aina mama, mama yuwa. Aina baba, baba yuwa. Aina. Labda ushawahi kusikia wain. Aina ni Kiarabu rasmi. Wain ni Kiarabu cha mazungumzo, namna tunavyozungumza Manyumbani na mitaani ni wain. Lakini kitabu hichi kinafundisha Kiarabu rasmi fusha, na katika Kiarabu rasmi fusha tunasema aina. Anta, anta ni wewe, mwanamume anta na fatha, una fatha hapa. Mwanamke ni anti, anti tunatia kasra chini. Tutakuja kusoma hiwar ya wanawake sasa hivi, tutafika sasa hivi inshallah. Sharif anasema, anajibu, ana mimi, ana ni ana tu, mwanamume mwanamke ni ana. Ana min, mimi natoka, min natoka, Pakistan, Pakistan, Pakistan ni Pakistan, Pakistan, Pakistan ni yani ni kule Uhindini. Uhindini ni bara kubwa sana, bara la Hindi. Hilo bara limegawanyika sehemu tatu, ala alaqal tatu, labda nne, sina hakika. Na mimi hapa sifundishi jiografia, nafundisha lugha ya Kiarabu. Lakini bara la Hindi limegawanyika sehemu tatu, kuna Pakistan, kuna Hind na kuna Bangladesh. Unaona, Alhind, Pakistan, Bangladesh. Na hao wote yani ni Wahindi. Ana min Pakistan. Muhammad asema hal, hal, hal ni nini? Hal, hivi vineno vidogo kama nishawahi kuelezea, hivi vineno vidogo vinaitwa huruf. Yani kuna huruf bimaana hizi alama zinazowakilisha sauti, unaona, kama vile alif, ba, ta, tha ila akhirihi. Hizo alama zinaitwa huruf, unaona. Lakini alafu kuna maneno ambayo pia yanaitwa huruf, na hayo maneno ni madogo madogo sana, ni maana viita vineno. Hivi vineno vinakuja yani aina aina tofauti, na katika hivi vineno kuna mfano wa istifham, yani ni vineno ambavyo unatumia kuviulizia, kuulizia. Sasa hal tunaita nini? Harf ulistifham, harf kineno cha kuulizia. Kwa Kiswahili hal ni je. Je, wewe watoka Pakistan? Je, je, hal anta Pakistani? Anta wewe, Pakistani, Pakistani. Mbona hapa mwisho wa hilo neno, mbona hapa juu, hapa juu, hapa juu, hapa juu kumeandikwa nini? Pakistan. Pakistan ni jina la nchi lenyewe, Pakistan. Nafikiri pia Mombasa kuna mtaa unaitwa Pakistan. Basi Pakistan ni jina la nchi lenyewe, jina lake Pakistan. Lakini ukiongeza ya harfi ya ja, ya na shadda, unaona ya na shadda, ukiongeza ya na shadda, ukibandika hiyo ya, ukibandika katika jina Pakistan, hilo neno linageuka sasa, linakuwa si jina tena la nchi, linakuwa ni sifa, sifa, yani linakuwa lineno la kuelezea sasa, unaona, la kusifu kitu. Ushaona, yaweza kuwa ni sifa mbaya, yaweza kuwa ni sifa nzuri, yaweza kuwa si mbaya wala nzuri, si khairi wala shari. Yani sifa ni sifa tu. Si kama katika lugha ya Kiswahili ukisema unasifu kitu unamaanisha yani unakitaja kwa uzuri kabisa, unakipamba pamba. Si kila sifu ni kipambo, si kila sifa, afwan, sifa, si kila sifa ni kipambo. Kuna sifa zingine ambazo zinatisha, unaona. Kuna yani binadamu anaweza kuwa na sifa zinampamba, zinampa heshima nzuri nzuri, na binadamu anaweza kuwa na sifa ambazo zinamtia aibu, zinamtia aibu. Almuhim, ukibandika hiyo ya na shada katika jina kama Pakistan, neno hili litageuka, litakuwa si jina la nchi sasa, litakuwa ni sifa. Yani ni kama wewe wasema huyu, wasema sasa huyu Muhammad anauliza sasa, huyu Muhammad huyu hapa anauliza huyu bwana anamuuliza, wewe ni Mpakistani, wewe ni Mpakistani. Kwa Kiswahili tusema Pakistani, kwa Kiarabu tusema Pakistan. Unaona, yani wewe ni Mpakistani. Yani kwa Kiarabu Pakistani hasa hasa maanake nini? Ni yani Pakistani ni sifa, ni kama kusema wewe ni mtu wa Kipakistani, yani Kipakistani, yani ni sifa kama biriani ya Kipakistani. Unaona, biriani ya Kipakistani. Sasa hilo neno Kipakistani, unaona, limekuwa ni kama sifa sana, sifa sasa ya kusifia hiyo biriani. Yani hii ni biriani aina gani? Hii biriani ina sifa gani? Naam, ni tamu. Naam, hii biriani ni tamu. Naam, inatoa harufu ya wazimu. Na nini tena? Ni ya Kipakistani. Biriani yaweza kuwa ni ya kinyumbani, ni ya Kiswahili, ya Kimombasa, ya Kimalindi, ya Kizanzibari, ila akhiri. Almuhim, hiyo biriani unaweza kuipa sifa mbalimbali, na mojawapo ya hizo sifa ni Kipakistani. Unaona, yani hadha biriani Pakistani. Unaona, biriani hii ni ya Kipakistani. Unaona, hal anta Pakistani, anauliza wewe ni Mpakistani? Wewe ni Mpakistani, yani wewe una uraia wa Kipakistani, uraia. Unaona, yani Pakistan ni jina la nchi, Pakistani ni sifa, na hapo inakuja kwa maana ya kusifia ama kueleza uraia wake, yani utaifa wake. Sharif anajibu, Sharif huyu hapa anajibu naam, naam, naam. Pia Kiswahili naam, ana Pakistani, ana Pakistani, Pakistani, yani ya na shadda. Mimi ni mtu wa Kipakistani, mimi nina uraia wa Kipakistani, mimi nina utaifa wa Kipakistani. Yani Pakistani ni sifa, unaona. Na hapa inatumika kusifia uraia, jinsia.
Jinsia ni uraia. Wama jinsiyatuka anta, na wewe una uraia gani? Yani mtu anaweza kutoka mahali lakini ana jinsia, ana uraia wa taifa lingine, wa nchi nyingine. Unaona, yani kuna watu kibao ambao wanaishi mfano kuna watu ambao wanaishi Kenya lakini wana uraia labda wa Pakistan ama labda wa Al-Hind mfano. Unaona, wama ma maanake nini? Ni nini? Ma ni nini? Ma hadha, hiki ni nini? Ma hadha, hiki ni nini? Wama jinsiyatuka, na nini jinsia, uraia, anta. Unaona, kaf hapa tushawahi kuzungumza mara nyingi, kaf al-mukhatab, kaf al-mukhatab. Mukhatab yani nafsi ya pili, yule mtu unaizungumza naye, msemezwa, anaitwa mukhatab. Kaf al-mukhatab manake ni yako, lako, chako, zako, hizo zote manake kwako wewe. Ushaona, kaf al-mukhatab. Na pia kuna ya almutakallim, yani ismi Muhammad. Huyu atasema ismi Muhammad na huyu atasema ismi Sharif. Sasa ismi, ism ni jina, ukiongeza na ya unapata ismi, yani jina langu. Ya almutakallim, ya mzungumzaji, ya msemaji. Ni muhimu ndugu zangu, walimu wenzangu na wanafunzi wenzangu, ni muhimu tusikoroge abadan abadan, tusikoroge ya anisba. Hii inaitwa ya anisba. Tusikoroge ya anisba ambayo kazi yake, wadhifa wake, tuseme huyu wadhifa wake na kazi yake huyu ni kufanya nini? Ni neno kuligeuza liwe sifa. Pakistan ni nchi ya Pakistan, Pakistani ni sifa, Kipakistani tunasema Kiswahili Kipakistani. Sasa tusikoroge hii ya anisba na ya almutakallim, ya almutakallim ambayo hiyo ya almutakallim inapatikana katika ismi, jina langu, kitabi, kitabu changu, unaona, beiti, nyumba yangu, wa ila akhirihi. Haya, tuendelee. Muhammad ni huyu mwenye madevu kidogo na Sharif huyu madevu mengi. Muhammad ana Turki, ana mimi, Turki, Turki pia hiyo hiyo ya nisba, ana Turki, yani mimi ni mtu wa Kituruki. Yani kwa Kiswahili utaifa hilo neno utalifasiri yani Mturuki, yani huyu ni Mpakistani na huyu ni Mturuki. Hiyo tafsiri yake sah, ushaona tafsiri yake ya kawaida ya sah inayoeleweka ni Mpakistani na ni Mturuki, lakini hasa hasa kilugha Turki maanake ni Kituruki, yani ni sifa. Kwa hivyo unaweza kusema yani chai Turki, mfano chai Turki, chai ya Kituruki. Chai ya Kituruki ni sifa. Chai gani hiyo? Hiyo chai gani? Ni chai ya Kituruki. Hadha chai Turki, hii ni chai ya Kituruki. Huyu anamaanisha yani, katika hali kama hii, katika muktadha, Kiswahili wanasema muktadha nadhani, katika muktadha kama hii anamaanisha huyu, yani mimi nina uraia wa Kituruki, mimi ni mtu wa Kituruki, mimi nina utaifa wa Kituruki.
Unaona, ana Turki, ana min kutoka, mimi natoka Turkia. Turkia ni nchi, ni jina la nchi yenyewe Uturuki, na Turki ni sifa, jina la nchi Turkia na sifa Turki. Nadhani mafhumu. Alafu Sharif asema nini huyu jamaa huyu wa Kipakistan anasema ahlan wa sahlan, yani karibu. Ahlan maanake nini? Ahlan yani hutokana neno ahl. Ahl nini? Watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani huitwa ahl. Unaona, watu wa nyumbani unaitwa ahl. Naenda yani, naenda kwa ahli yangu. Kwa Kiarabu sema naenda kutembelea al ahl, unamaanisha naenda kwetu, naenda kutembelea watu wa nyumbani. Al ahl ni watu wa nyumbani. Sasa ukisema, ukimwambia mgeni wako ama ukimpokea mtu, ukimkaribisha mtu, ukamwambia ahlan, ahlan, maanake wewe ni mtu wa nyumbani. Jisikie, jihisi kama wewe ni mtu wa nyumbani, yani hapa ni kwako. Ahlan, hapa ni kwako. Sahlan yani sahali, yani ujio wako inshallah umekuwa sahali, na kutoka kwako pia yani kuwe sahali, yani mambo yako yote yawe sahali. Mungu akusahilishie mambo yako, unaona, sahlan, ahlan wa sahlan. Basi hii ni fusha, yani ahlan wa sahlan. Namna tunavyozungumza tunasema ahla wa sahla, ahla wa sahla. Nadhani inafahamika. Nafikiri tunatosheka kwa hayo katika kipindi hichi. Kipindi kitakachokuja, darsa itakayokuja insha Allah, tutaendelea na kuifasiri na kueleza hiwar ba. Tumesoma hiwar alif, na mara ijayo tutasoma hiwar ya ba, ambayo ni hiyo hiyo, ni hayo hayo mazungumzo, lakini wanawake, unaona. Alafu tutazungumza, tutalinganisha, tutaangalia haya mazungumzo ya hao mababa, tutaangalia kina mama, alafu tutaangalia zile tofauti ndogo ndogo zimesababishwa na nini na kadha wa kadha, inshallah. Haya jamaa, kwa heri ya kuonana.